Na sasa mtazamaji, ni wakati wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye tayari amekwisha wasili katika eneo hili la msiba hapa Masaki kwa ajili ya kutoa pole kwa familia ya hayati Benjamin William Mkapa, ambapo tayari rais anafika na anatembea moja kwa moja kuelekea katika kitabu cha maombolezo akiambatana na viongozi mbalimbali wa serikali. Naam, ni Dr. John Pombe Magufuli huyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tayari amekwisha fika katika kitabu tayari kabisa kwa ajili ya kuweka saini katika kitabu hiko cha maombolezo. Mtazamaji, msiba huu si kwamba umeleta huzuni kwa sisi wa Tanzania, lakini bali ni nje na nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo watu mbalimbali, viongozi mbalimbali wameendelea kumiminika kutoa salamu za pole kwa taifa hili la Tanzania kutokana na kumpoteza kiongozi huyu shujaa mahiri ambaye alithubutu kuleta maendeleo, lakini pia katika suala zima la kuimarisha diplomasia ndani na nje ya nchi. Kumbuke tu mtazamaji wetu, Rais Benjamin William Mkapa amefariki akiwa na umri wa miaka 81, ambaye alizaliwa mwaka 1938 katika kijiji cha Lupaso Masasi huko mkoani Mtwara. Mtazamaji, namna hiyo bado Rais wa Jamhuri ya Muungano yuko pale akiendelea kuweka saini katika kitabu cha maombolezo, na akitoka hapo basi ataingia ndani kwa ajili ya kuonana na familia, mke, watoto wa hayati Benjamin William Mkapa. Tumeweza kuona viongozi mbalimbali waliofika mahali hapa wamemzungumzia Rais Benjamin Mkapa kwa namna ya tofauti na kwa namna ya kipekee kabisa. Wameelezea namna ambavyo walikuwa wakimfahamu Rais Benjamin William Mkapa enzi za uongozi wake, namna ambavyo utendaji wake uliweza kufanikisha taifa hili la Tanzania, namna ambavyo wamemzungumzia, namna ambavyo alikuwa anapenda kusimamia misingi ya ukweli na uwazi. Naam, namna hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anaingia ndani kwa ajili ya kutoa pole kwa familia ya hayati Benjamin William Mkapa.